Wow.
Piga makofi kwa Mr. Right number one. Huyu hapo.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.
Kumekucha.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Subiri kwanza.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello,
Kazi ipo.
Hey. Hey.
hello, Mrs.
Yeah.
Right,
Garabi. Munaona lakini?
Mr. Right, Mrs. Right, Mr. Right.
Hey. Kinaumana leo. DJ Bafi, mpe nyimbo zako zile, maana leo kazi ipo. Haya baba, karibu.
Asante sana.
Unajua mimi amenifurahisha, amemwangalia paka Garabi. Si yako na lengo. Unajua alikuja paka kwako akakuangalia hivi. Niliogopa.
Bro, umeshamuona ambao ulikuwa unamwangalia, unamtafuta?
Unasema?
Ushampata ulikuwa unamtafuta? Ah, njoo mwambie
Nishampata tayari.
We.
Bafuji hapo.
Njoo.
Enda kwa Bafuji.
Yeah.
Huyu jamaa amejipanga huyu.
Afu huyu anafaa kuitwa baba huyu.
Ukisikia kwamba ukitaka kumla dagaa usimwangalie machoni.
Huyu jamaa kaangalia mpaka kaangalia tena.
Yaani ilibakia kidogo ende nyuma ya podium.
Anapeleka jina la Golden Girl wake.
Aya, rudi pale.
Ni Mr.
Rudi hapa.
Right namba 1 ndani ya show kali kabisa ya mahusiano, na tayari amesimama.
Namba 1 huyo. Na amejidhatiti. Zingatia kujidhatiti.
Ila jamaa.
Kiongozi usimwangalie mai, yani ungefocus angalia hata kwingine. Unapoangalia mai tena.
Achana na mai.
Ila handsome.
Warembo mnajua cha kufanya. Mr. Right jina ameshalipeleka kwa mjumbe hapa.
Ndio.
3, 2.
Moja.
Mtume.
Okay.
Fadhali.
Ngoja.
Mbona umechelewa kuzima taa au kuwasha taa?
Kachelewa. Zimebakia tatu.
Zimebakia taa tatu. Mpigeni makofi Mr. Right.
Umeanza vizuri.
Umeanza vizuri.
Umeanza vizuri.
Hapa mabinti hao wago wananongwa. Wakati mwingine anaweza akaja kama hivyo anaangalia anasema huyu jamaa kama anatunyali anatuchambua nini za wapi, lakini naona wameipenda.
Wameipenda.
Hajawaangalia kwa ubaya. Mambo vipi bro?
Garabi na Kisoli.
Fresh kaka, nabii.
Naam.
Mapenzi mji huu lazima utazame kwa makini, maana mambo ni mengi. Karibu Mr. Right.
Asante sana.
Ulikuwa unaangalia show ama ulisikia tu leo hii ndio umekuja? Kitu gani kimekuleta hapa?
Kitu kilichonileta cha kwanza ni mpweke.
Upweke?
Yes.
Upweke.
Ah, pole sana bro.
Pole sana. Sasa hivi da kuna baridi, pole.
Ulikuwa unaangalia show?
Ndio, nafuatilia.
Unafuatilia?
Ndio.
Sawa.
Sasa wakati anatuambia kwamba upweke ndio uliomleta hapa, yupo mrembo wetu mmoja Hawa, hana hata huruma. Kwa nini umemzimia taa Hawa? Mwenzio mpweke, kaja kutafuta mwenzake hapa.
Nimependa alivyoingia, ila sijapenda jinsi alivyo.
Sasa
Kwani labda au labda anaona
Kwani ana shida gani Mr. Right?
kwani yani kwamba yeye yupoje na wewe upoje?
huyu sio binadamu, ngoja nimguse.
Jamani, acheni masiara.
We, huyu ni binadamu, hujapenda nini? Sana masikio eh. Sawa, hujapenda nini?
Hebu kuwa serious bwana Hawa.
Hujapenda alivyo nini?
Hayuko smart.
We koti. Hawa, kuwa serious.
Mi sijapenda.
Hivi unajua wanaume wangapi ambao wanashinda na makoti hapa da? Na hii hali ya hewa mchana. Huyu atakuwa yuko vizuri. Hujapenda nini? Rangi amechanganya vizuri, kuna grey, kuna white, off white doko, kuna blue, kuna white.
Tuachane na Hawa. Hawa anaonekana na mambo mengi. Garabi na Kisoli. Mishi aliwasha afu akazima. Style gani hii mama?
Tena umekuja leo. Bwana mkubwa naye kaja leo. Shida nini?
Yaani ukimwangalia Mr. Right ni vitu vyangu kabisa.
Hapo sasa.
Lakini ananikumbusha yani machungu, that's why sitaki tena mtu wa design kama hii.
Design zilizoko ndo hizi hapa, angalia tuko sokoni. Design hizi.
Hawa ndio waliopo sasa.
Design zile hutaki tena.
Inakuwaje hutaki?
Sitaki.
Machungu gani hayo?
Nimepitia mengi sana kwa ex wangu. Yaani yuko kama unavyomuona.
Rangi, raba zinafanana, trouser.
Hivyo hivyo. No, sio nguo, yani muonekano hivyo hivyo. Alinifanyia vitu vikubwa sana, kwa sitamani.
Kitu gani kimoja? Tunapenda utuhadithie, tushare, uongo uongo. Tuambie.
Nitalia.
Njoo nikubembeleze mwaya.
Garabi. Njoo mumbembeleze kisoni. Upande wako kuna nini huko?
Mimi nafikiri kwa sababu anamfananisha na ex wake, nataka nimuonyeshe kwamba huyu kijana ana tofauti mkubwa na ex wake pale ambapo tunakwenda kusikia profile yake ya kwanza, si ndio eh?
Ndio. Asante. Yes.
Yes, bro, karibu kwenye show ya Mr. Right. Warembo wanataka kufahamu na mtazamaji pia pamoja na audience yetu. Unaitwa nani, umri na vitu vingine ambavyo vinakuhusu wewe. Karibu.
Okay. Mimi naitwa Pasco Alfred Kimwaga.
Umri?
Naishi Kinondoni.
Umri.
Umri na miaka 31.
Miaka 31. Unashughulisha nini, Humphrey?
Mimi najishughulisha na ufanyabiashara wa mifugo.
Mfanyabiashara mdogo mdogo.
Ndio, nachukua mifugo mikoani.
Ongeza sauti basi, ongea kama kidume ambaye anataka kusikika kwa warembo.
Ndio, nachukua mifugo mikoani, naleta Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya biashara.
Okay.
Ng'ombe walionona wale. Ukiwa unawahitaji basi unampigia Pasco Alfred Kimwaga, Kimwaga Family.
Wale ng'ombe walionona. Kimwaga Farming.
Ndio.
Hiyo ndio brand yako ya biashara.
Yeah.
Unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Naam.
Unaishi Dar es Salaam?
Ndio, naishi Kinondoni.
Wapi? Kinondoni eh?
Kinondoni, Kinondoni.
Okay. Kabila gani wewe Kimwaga?
Naam.
Ni kabila gani?
Studio.
Kabila gani wewe?
Mimi ni Msukuma.
Ngosha.
Mimi ni Ngosha.
Toshi.
Sawa.
Toshi na nkoi.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wow, una watoto watatu.
Ndio.
Na kila mmoja na mama yake. Okay. Sawa. Huyu Ngosha.
Sawa sawa. Kaka, yani hiyo ndio sifa ya mfugaji. Hey.
Mfugaji. Maana sio anawapandisha tu.
Yani kama vile yani mifugo ikizaliana naye anazaa.
Wow.
Anakimbizana nayo eh. Safi, nimependa.
Anaitwa Pasco Kimwaga. Una chochote ungependa kufahamu kutoka kwa Pasco Mai?
Amenifurahisha kwanza. Wajua muuza mifugo, nyama, sio mchezo. Warembo, nyama nyingi ziko hapa. Uhakika wa chakula upo hapo. Wajua mjini shida ni chakula. Watu kulala njaa hawapendi.
Watu wale.
All the best, Mr.
Watu wa
Right.
Sawa.
Mimi nimuulize labda kama utaniruhusu.
Karibu.
Una watoto tayari watatu, una mpango wa kuongeza wangapi?
Mungu akijalia 7 wanatosha.
Wawe sawa, kwa unataka watoto wanne. Eh? Unataka uongeze wanne. Unao watatu, unataka wafike wangapi?
4.
Unataka uongeze mmoja tu.
Ana watoto watatu.
Ehe.
Kwa hiyo nikiongeza 4 basi itakuwa jambo jema.
Wawe saba.
Wawe 7.
Basi uzuri hawa.
Kuonesha malezi sio shida zako.
Mimi na sifa moja, kwangu chakula kingi kuliko watu. Kwa hiyo swala la kula kwangu halina shida.
Ukiacha kula kuna kama kulea watoto, masomo na nene, ada, sio shida zako. Watakula ndio, shule wataenda shule ya maana.
Shule watasoma. Kwenye familia yetu kidogo tuko vizuri, namshukuru Mungu.
Hem, tuambie kwenye biashara zako hamna hamna kwa mwezi unakunja kama shilingi ngapi hivi?
Kwa mwezi naweza nikapata milioni 6, saa zingine milioni.
Wow.
Biashara unajua zina changamoto.
Yeah.
Yeah, saa zingine milioni 6.
Kwa hiyo hamna hamna ni milioni 6, hicho ni kiwango cha chini.
Yeah. Yeah.
Mpigeni makofi Mr. Right.
Kwa kweli.
Ngosha.
Kwa kweli.
Ngosha yuko vizuri.
Kwa kweli. Huyu ndiye Mr. Right ambaye leo hii tunaamini ataibuka na mmoja kati ya warembo wenye uhitaji namna hii hapa. Na kwa haraka haraka mimi naona vigezo navyo, uwezo nao, kuanzia mwili, body, sura.
Ndio.
Jamani, ndevu mmeona warembo wangu.
Warembo, Usiniangushe.
Wakati anasema milioni 6, yes, Tamu nikaona kama anasubiri muda tu wa kuwasha taa yani.
Nataka kuwasha. Taa ikaanza kucheza cheza hivi.
Tamu naijua hiyo. Amesikia milioni 6 sasa, hapa ndo kwenyewe hapa. Basi fresh. So tu wasikilize warembo. Anyway, nani kawasha taa huku?
Ya,
Lisa,
Isabella
Lisabella.
ni kitu gani ambacho kitakufanya uzime taa baada ya kusikia profile hii?
Mpaka hapo alipofikia hakuna kitakachonifanya nizime taa.
Yes. Watoto wanne unapata, unaweza, si ndio?
huku.
Hata 10.
Eh?
Hata angesema 10.
Hata watoto 10.
Hata akisema uzae watoto 10.
Hata 12.
Eh.
Umesikia Kisoli? Bibie hata watoto 12 sio shida zake. Na audience imeshangilia sana.
Hana shida. Ah.
Ila mimi siamini bwana.
Eh?
Atakuwa anatania.
Nani anatania?
Haiwezekani.
Yupi?
Nani yuko tayari kuzaa watoto 12 safari hii?
Lisabella.
Hapana. Muongo.
Sasa unachobisha ni nini?
Muongo. Isabella pia.
Kizazi ni chake.
Apia.
Siwezi kuwapia hapa, sio kanisani wala msikitini.
Ah. Ila uko tayari.
Yaani niko tayari hata aseme watoto wangapi.
Sikiza Lisa, wenzako huwa wanaogopa kuzaa kwa sababu ya kuharibu muonekano wao. Sasa watoto 12 uogopi utapoteza uzuri wako?
Uzuri gani?
Eh?
Uzuri gani?
Kwa uzuri gani?
Si huu.
Sibadiliki chochote hapa. Niko hivi hivi.
Kwa utamu gani?
Kwa uzuri gani?
Ah. Ah. Garabi, nadhani wale ile milioni 6 kwa mwezi ile ana mahesabu nayo.
Oi. Nenda kwa Tamu sasa.
Nani Tamu?
Tamu aliposikia milioni 6 na mate akameza.
Eti Tamu. Kuna milioni 6, watoto wa kuongeza ni 4 tu. Kwani hujawasha taa?
Hapana.
Hapana nini?
Kashasema ana watoto watatu, kila mtoto ana mama yake. Anaonekana na mambo mengi.
Hamna, huyu anaonekana, ngoja nikwambie watu wenye hela ndio walivyo, watu wanaenda kuwachezea.
Hapana. Hapana, mimi siwezi.
Na yeye ana kizazi cha karibu huyu. Ukila hela yake naye anakula. Anakula wewe.
Hapana.
Hamna, huyu mwangalie. Unamwona? Kwanza nikwambie Wasukuma ni wapole, wanyenyekevu, wana upendo wa kweli. Hakuna tajiri ambaye angekuja hapa kutafuta mtu. Ango? Ango? Shinisho. Ole nyenyekevu ango.
Ule mola.
Ya, wabeja nkoi. Umeona? Tumeongesha nyumbani.
Wabeja kurumba.
Yaani anasema hivi atakutunza kama malaika. Washa taa basi.
Hapana.
Hem, tuhesabu Kisori. Kuna mtu kaondoka?
Husna.
Isabella yupo.
Nani mwingine?
Masu kaondoka?
Masu? Hebu ngoja nianze. Ngoja niende, wewe anza na ngoja mimi niende kwa Masu, ehe.
Sawa, enda kwa Masu.
Masu. Nini shida?
Mimi hapo ni kwenye watoto watatu afu mama tofauti. Mi kwa kweli siwezi mapambano. Unaona kama hapo hivi ana mama watatu, lazima kuna mmoja tu atakuwa bado anampenda.
Sasa usimsemee mtu, aja tutamuuliza, usimsemee. Kwa mfano akisema wale hana uhusiano nao tena, utawasha taa?
Hata kama akisema ameachana nao sitowasha taa. Washakuwa watatu, mama tofauti.
Sikia, wale watatu kawajengea kila mmoja, wana usafiri, kawafungulia na biashara, hawamsumbui kabisa, hawatakuja kuwasumbua. Mambo ya urithi kashamalizana nayo. Hapo vipi?
Hata iweje, wameshakuwa watu watatu, mama tofauti.
Wangekuwa wa mama mmoja.
Wangekuwa mama mmoja ingekuwa sawa. Kama watoto watatu mama mmoja sawa.
Sawa. Una cha kumjibu yule? Unahisi anakosea wapi?
Anakosea wapi huyu?
Mwambie Masu, mpe vidonge vyake.
Kila mtu ana kitu chake anachoangalia. Yeye hapendi vitu hivyo. Mimi napenda.
Ah, na wewe upendi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Nataka
Mtazamaji wa ST Bongo, wewe ni shahidi kile ambacho kinaendelea hapa. Kijana wa Kisukuma na taa zilikuwa mbili, imebaki moja ya Lisabella Masu. Ametoa sababu na wengine wanaogopa kama huyu ana watoto watatu kila mmoja mama yake. Je, ataweza kusustain kwenye mahusiano? Hebu tuambie kupitia social platform zetu hapo, Instagram, YouTube, TikTok, kama ili jambo wewe kuweza, si ndio? Mpango mzima. So bro, baada ya kukufahamu wewe na vitu ambavyo vinakuhusu, umekuja hapa kwa sababu upo single na unahitaji mahusiano mapya. Tuambie mahusiano yako yaliyopita ilikuwaje mpaka leo hii upo single Na uko tayari kwa ajili ya kupata bebe mpya?
Mahusiano yangu ya zamani kidogo nilikuwa na bahati mbaya. Unajua kuna wanawake unawapa nafasi lakini wanataka wakumiliki. Sasa namna ya kukumiliki kuna aina nyingi. Anakumiliki katika uchawi au anakumiliki katika utawala wa mdomo, kamdomo. Yeah. Kwa mimi kila niliyemgundua ana nia mbaya ya kunimiliki nilikaa naye mbali. Nilichoangalia ni mtoto tu basi. Na kila mtoto sifa yangu, kila mtoto nina mwanasheria wangu ana akaunti yake. Sina shida sijui nitumie hiki, kila mwezi najua natoa kiasi gani na kinakizi kila kitu.
Ni vitu gani ambavyo vinaashiria, vitu gani ambavyo vinaweza vikawa ni viashiria kwamba sasa huyu mwanamke anataka kunimiliki?
Ana nia mbaya huyo.
Maana kuna jingine ukuta tuzijui, hebu tuzijue kwamba ukiona mwanamke anafanya moja mbili tatu anataka kukumiliki, na kikao tulisema mwanamke hatakiwi kukumiliki, si ndio?
Kumiliki.
Ni vitu gani vinaweza vikaonyesha hivyo?
Leo naomba niwape siri moja, kila aliyopo hapa leo atajifunza kitu kimoja. Asili ya Msukuma, cha kwanza hapendi kupandwa kichwani. Hilo la kwanza. Kwa hiyo wewe ukiwa na kamdomo hutowezana na mimi. Napenda mwanamke mwenye heshima. Ukiniheshimu mimi, hata wazazi wangu naamini utawaheshimu. Mimi ni mtafutaji, sipo na familia masaa 18 au 13. Na kuangalia wewe ni kama mwangalizi wa familia yangu, watoto wangu, wazazi wangu na walezi wangu.
We.
Sio tunaelewana? Kwa hiyo nikikuona na sifa hizo we mwanamke, basi ndio namuomba Mungu nimpate mwanamke mwenye sifa hizo.
Mai kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Mai ma
Nilienda kuwa Google Wasukuma.
Umegundua nini?
Mimi napenda nizungumze na warembo wangu. Hawa Wasukuma kiboko yao mapenzi tu. Mpende. Uongo uongo.
Sawa kabisa.
We mpende tu. Wivu kila kitu vitakwisha. Sasa bahati ndio hii hapa. Jamani. Wanasemaje warembo wetu? Gara. Gara.
Ndio hivyo, wapo ambao wanamuogopa kwa sababu ana watoto watatu, kila mmoja mama yake, na yeye apendwi kupandwa kichwani. Ndio maana ukizingua anabwaga anaweka sehemu nyingine.
Unajua Gara.
Hivi miaka hii bado kuna wanawake mnaoogopa watoto wa mume?
Unajua
Wapo
Wapo.
Jamani.
Watu washaogopa hapa.
washaogopa.
Ukitaka mwanamme akushike warembo, penda watoto wake.
Yeah.
Ukitaka mwanamke ufaidi ndoa yako, kama mume wako ana watoto, penda watoto wake. Huyu jamaa
Ngoja. Nkoi. Nkoi.
Niambie.
ndio.
Mtu wa, yaani nitajie sababu moja moja. Wa kwanza alikufanyia nini?
Nilimfumania na madawa
Madawa ya uganga, shirikina.
ya uganga.
Wa pili?
Subiri kwanza. Kwa hiyo wewe hutaki kurogwa.
Siwezi kulogwa.
Sasa tutaishije bila kurogana? Uongo uongo huko nyuma.
Sisi wenyewe ni asili ya uchawi. Sasa utanilogaje?
Watu wanaroga.
Huyu ukienda kumsoma kwa mganga ashazikwa zamani.
Subiri. Jambo la kurogwa jamani, yaweza kuwa mimi sina imani hiyo, lakini watu wanarogana. Kuna cha kuweka begani, kuna cha kuweka mdomoni, kuna cha kuweka mfukoni, kuna cha kuweka kwenye begi. Uongo uongo. Wewe ulikikuta kipi?
Ukiniloga kwa mapenzi sio dhambi. Yeah. Kwa sababu Msukuma udhaifu wake ni mapenzi.
Kurogwa ni kurogwa tu. Wewe rogo gani unalogopa?
Sasa unapotaka unimiliki fedha zote nikupe wewe, je, familia yangu itakula nini?
Si unampa kidogo kidogo, mnatumia wote kwa utaratibu maalum, si ndio nia?
Basi hiyo ni profile ya pili ya Mr. Right, mtazamaji, na ila Kiswahili mjinga sana.
Wasukuma.
Eti anasema ukienda kwa mganga jamaa kashazikwa siku nyingi huyu.
Kwa nini? Si Msukuma huyu Nkoi.
Okay. Sasa profile ya pili ambayo imetupitisha kwenye mahusiano ya Pasco Ngosha, tunakwenda kuangalia reactions za warembo.
Yes, yes.
Isabella tabaki kweli? 3 2.
Moja.
Isabella yupo. Isabella yupo.
Umefanyaje?
Amezima?
Isabella au switch imejibonyeza?
Ameondoka?
Labda tuwaulize. Vipi Isabella?
Imekuwaje tena?
Hali ikoje hapa? Mbona sikuelewi?
Unaonekana wewe ni mvumilivu.
Lisabella.
Mimi ni mshirikina, napenda kuroga mwanaume wangu.
Tume.
Nasimama mbele yako nasema shindwa kwa jina la Baba. Nasimama nasema nakemea, simama, nakataa roho za ushirikina. Haleluya.
Mbona mpaka nimesisimka Kisoli, utakuja kutukimbiza.
Oya, asije mtu akaanguka hapa.
Hebu subiri, subiri
Basi.
Hatuna maasha za kuwabeba.
kwanza. Ehe, unamrogaga mwanaume kipindi gani? Na mganga mwenyewe mnakutana naye maeneo gani?
Mimi ni Muha.
Tume.
Napiga tu simu.
Ehe.
Napiga simu Kigoma, dawa zinakuja na treni.
Na zikija
Ndio namtengenezea mwanaume wangu.
kuna cha kutafuna?
Hapana. Ya kizamani.
Ni. Ehe, siku hizi wanarogaje?
Kutafuna kizamani.
Navaa nguo zake za ndani.
Oh. Unavaa boxer yake.
Subiri basi.
Ngoja kwanza.
Njoo mwaya kidogo tu.
Haya ni maajabu.
Jamani, Lisabella ndo huyu hapa. Hodari wa kuroga wanaume. Anakuambia akishaletewa dawa kutoka kijijini kwao, hizo dawa.
Kigoma. Haya, huyu ambao ulimloga mara ya mwisho kimefikia wapi? Kiko wapi?
Ngoja kwanza. Unajua ukuta paka vata ina nini bukta ya Yanga.
Ila mzuri.
Yuko single.
Ila mzuri. Jamani, haya njoo mpenzi rudi.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele watu wamuone vizuri.
Kwani amfate?
Watu wanataka kumuona, wengine wamuone.
Kwani nani alikwambia ukiroga ndio mambo yanakuwa mazuri?
Sogea mbele hapo. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele wakuone.
Mama, jamani.
Binti mzuri kumbe kachawi.
Ila Garabi, hivi imagine ndio umelala alafu mchawi anakutokea yani Lisabella. Watanilaumu. Watanilaumu. We.
Kwa hiyo Isabella, we unaweza kupaa na ungo au?
Hiyo hamna.
Huyu hafanyi
Yeye
We ni kuroga
hizo.
anavaa tu boxer.
tu.
Arudi kwenye podium. Mpigeni makofi jamani mchawi wetu.
Wow.
Kashirikina ketu mwenyewe kadogodogo kazuri.
Kashirikina kazuri.
Tume.
Kashirikina kazuri.
Kazuri.
Oh, anga wabaya.
Oh, wabaya.
Mwacheni Lisabella.
Sasa Msukuma
Si anaboresha mapenzi yake, ndio imani yake. Na
yamkini yuko peke yake, pengine yupo nani kashirikina kingine. Eti nani mwingine ashai kuroga?
Eti kuna mwingine ameshakwenda kwa mganga kwa ajili ya mapenzi.
Hawa. Hawa hawajawahi kuroga?
Wa kwanza alikuwa mchawi, wa pili alikuwa muongo,
Wa kwanza alikuwa mchawi. Wa pili alikuwa muongo.
wa pili huyo alikuwa muongo sana.
Wa pili alikuwa muongo sana.
Na ndio.
Watatu
Watatu bwana, kuna siri kubwa sana.
alikufanyaje?
Huyo naomba nisimtaje kwanza.
Haya, achana naye. Mishi wewe umenyosha mkono. Na wewe ushawahi kuroga? Mishi.
Ila
Hapana.
Haujawahi kuroga?
Sirogagi kwa madawa mimi.
Hawezi.
Garabi, usiende mbali. Sirogagi kwa madawa.
Unarogaga kwa
Ah, wewe
Unaroga kwa
nini?
subiri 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 subiri.
nini?
Narudi mimi, nakuja mimi bwana, mimi ndo naoji bwana. Mimi wewe hili swali nimeliuliza mimi, toka huko.
Okay.
Nimeuliza mimi.
Ila huyu anaweza wawili, ungeniacha tu.
Mishi
Haurogagi kwa madawa. Tuambie, wewe unaroga kwa nini?
Mimi ni Matumbi na Myao. Kutokea Lindi na Kilwa.
Kiongozi, usiulize, ni hapa tu.
Wewe.
Eti ndio unavoroga hivi?
Lindi yao.
Mimi naroga kwa mapenzi.
Tena ndo kuzuri huko.
Yaani kwa maana yani unamaanisha kwamba wewe fundi yani.
Alhamdulillah.
Asante.
Mashallah.
Asante. Jamani nipo na tamu.
Mwangalia Msukuma alipopagawa sasa hapa.
Alafu sasa na rangi, wasukuma na rangi.
Uchawi anaupenda Msukuma sasa. Na rangi. Anyway, fresh. So hichi ndicho ambacho tumeweza kungamua mpaka safari hii. Taa zote zimeondoka ikiwa ni profile ya mwisho ya Mr. Right Buff.
Yes.
Golden Girl ni.
On the ones and twos, ni Batuli jamani.
Batuli, tuambie wewe uchawi wako uko wapi? Kabla hujaja hapa.
Mimi sio mchawi.
Wewe sio mchawi?
Hapana.
Ila wewe ni nani Batuli?
Na
Vipi uchawi wa Mishi kule? Wewe hauna?
Eti.
Ah.
Hapana, huo pia sina.
Wewe pia hauna? Kwani kabila gani?
Msukuma.
Ah.
Ah.
Kumbe ni Msukuma, njoo hapa.
Muso. Wenza
Mwananzengo
Tunamaliza kama familia.
wamekutana.
Bro, nakupa dakika
wako kaya
Wow.
1.5, mshawishi Batuli uondoke naye.
wa nyumbani huyo mshawishi.
Binti wa Kisukuma wewe.
Sawa sawa.
Twende kazi.
Batuli, wewe ni mwanamke pekee nilipopita tu harufu yako iliniita.
Kumekucha.
Kiukweli naomba nikupe pongezi. Sifa ya kwanza ulionayo, huna kimo cha maandamano. Sawa binti mrembo. Ngozi yako ni laini kama tui la nazi.
We jamaa, we jamaa wewe ni Msukuma kweli, mbona vile Mtanga wewe?
Natumaini ninapotoka kwenye mihangaiko yangu nikiona sura yako uchovu wote utakuwa umeisha.
Ah.
Kwa hiyo nakuomba uwe na mimi please.
Ndio maana una watoto wengi, maneno hayo.
Kiufupi wewe ni mwanamke mzuri, hata mama yangu atakupokea. Macho yangu yanidanganyi kukuchagua na kupenda.
Wow, makofi.
Wow. Batuli
Ameanza kulegea Batuli.
Batuli ana blush blush.
amependwa. Wow.
Hebu msogezee mic Batuli pale.
Batuli, hongera, umependwa.
Unasemaje mwaya?
We unasemaje?
Unasemaje wifi yangu?
Hapana.
Batuli, umesikia biashara zake, kipato chake, mipango yake.
Kwa nini hapana?
Kwa nini hapana?
Bado kwanza sijutii kutokuwasha taa. Alivyokuja sikupata ile love at first sight. Alafu kitu kingine, hata ile profile yake ya pili, kwa mfano ningekuwa nimewasha taa kwa mara ya kwanza, ningezima. Mimi pia mwanaume mmoja anakuwa na wanawake watatu wenye kila mwanamke, yani yeye ana wanawake watatu. Wanawake ni tofauti, kila mwanamke ana mtoto. Hiyo kwangu pia hapana.
Batuli, kwani wewe dini gani? Mbona mwanamume mmoja anaruhusiwa kuoa wanawake wanne?
Kitu kingine labda mimi nahisi kwanza, mimi ni Msabato. Kwa hiyo nahisi hana upendo wa kweli. Mwanamke wa kwanza umeshindana naye, mwanamke wa pili umeshindana naye, mwanamke wa tatu pia umeshindana naye. Ni kwamba umeshindwa kurekebisha. Labda wa kwanza ndio hakuwa sawa, wa pili pia, wa tatu pia, wote umeshindwa kuwarekebisha.
Hakuna mwanamume wa peke yako siku hizi. Eti Mr. Right, bado ni wakati wako, endelea kuimbisha. Kaa kwenye utepe mwekundu huo hapo. Batuli, tumpe sekunde 2 jamani. Huenda labda dakika za nyongeza zinaweza zikamsogeza.
Mimi nimwambie kitu kimoja.
Wewe.
Batuli, kuwa na mahusiano matatu yamenifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nakupa nafasi ya kunifanya niwe unavyotaka wewe, na nitakuona ni mwanamke mwenye thamani sana. Usipende kilichokamilika, kina madhara. Nakuomba unipokee basi. Najua anarekebishika tu mengine.
Wow.
Sawa.
We Batuli we.
Batuli.
Kwisha.
Batuli, ndio au hapana? Mic hiyo hapo. Sogeze mic.
Hapana.
Haya, asante.
Kwa nini mtoto mrembo?
Jamani.
Hii ndo nafasi yako, imeletwa na Mungu, sio mimi.
Jamani.
Kiongozi, mshike mkono, nenda naye taratibu wakati unamuongelesha, mrudishe pale unamuongelesha, nenda naye.
Binti.
Wewe wa nyumbani, ende huku unamuongelesha, mpeleke
Hata mimi naona wana kitu hao.
Sawa Batuli. Mengine tutarekebisha tukiwa wawili. Tufichiane aibu please. Sawa? Sasa we Mungu kakupa mwanaume ambaye kakamilika kila kitu, chakula kingi kuliko watu. Unafeli wapi binti mrembo? Unataka Mungu akupe jini?
Hapana.
Kiongozi Nkoi zogo na we rudi kakae zogo nkoi.
Oya, Juli unacheka nini? Mbona unacheka sana?
Wasukuma kimewakuta kitu leo.
Juliana, mbona unacheka sana?
Unacheka nini wewe?
Ya kwako anakushinda. Wewe unacheka nini Juliana?
Mimi nimefurahi tu.
Ila kaka jamani huyu.
Au anyway, bro, Pasco, asante sana kuamini stage ya Mr.
Naam.
Right na umekuja kupambania jambo lako hapa, lakini haikuwa bahati kwa Batuli kuweza kukubali ile karata yako.
Oh, for sure, for sure.
Hivyo basi kutakia kila la heri kwenye shughuli zako za kilimo na kwa watoto wengine hao wanne ambao utakwenda kuwapata na nani sijui, lakini mapambano yakaendelee, si ndio? Mpigeni makofi Mr. Right anapondoka. Thank you very much. Oh, yeah.
Wow. Asante sana Mr. Right mwenyewe.
Uamini macho yako.
Yaani chupu chupu.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.